Bwana, kama mnavyoona huyo ni mzungu apagawa na ngoma za mwanamuziki ambazo muda sio mrefu mambo yatanoga hapa kwenye viwanja vya Tabata shule jijini Dar es Salaam. Mambo ni mazuri kweli kweli. Jamaa wana check check hapa nini? Mambo kweli ni manoga.
Fine, it's fine, it's fine.
Naona upo Chicago.
Vipi?
Unaonaje wazungu wamepagawa na ngoma za Harmonize?
Ya, wamepagawa sana na wana enjoy, wanafanya vitu kuwa amazing sana kwa sababu hatukutegemea kwamba wangeweza kuwa hapa, na pia tunaona kwamba they are enjoying, wanacheza, wanakatika, wanaburudika. Umeona? Kwa hiyo it's like amazing things ambazo Harmonize ameweza kufanya na promotion ambazo the Konde Gang family, Konde Gang Music worldwide imeweza kufanya na kuhakikisha kwamba kila kitu, si ndio? Kila kitu kinakuwa on specific na watu wengine wanajua zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game. Labda ana kitu gani ambacho kinamfanya yeye afanye vizuri sasa hivi?
Harmonize anajua nini anachokifanya. Nikisema kwamba anajua nini anachokifanya, ukiangalia hata jinsi anavyotunga miziki yake, mistari yake na anavyoachia playlist zake, album na vitu vingine, unajua kabisa huyu anajua nini anachokifanya kwenye industry. Ikikumbuka kwamba alianza na high school nyimbo 20 na zote aliziweza kufanyia kama alivyofanya anavyoenda kufanya hii carnival, si ndio? Ilikuwa ni mwisho wa mwaka wa 12, alifanya jambo kubwa na watu wengi walijitokeza, japokuwa wengi walikuwa hawana imani kwamba wangeweza kuja watu wengi, lakini ile siku bwana Palm Village walijaa sana mpaka watu wakaanza kuzuiwa kwa sababu umati wa watu ulikuwepo. Kwa nini ilikuwa vile? Ni kwa sababu Harmonize na mashabiki wanajua kabisa Harmonize is a real legend na mtu ambaye anajua mziki ni nini. Yeah, tunasema ni Afro, anatembea na Afrobeat, Afro East. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize ambaye na yeye amechangia. Na wewe changia kidogo. Haya bwana. Bwana, kama mnavyoona ni kwamba mambo yamenoga kweli kweli kwenye viwanja vya Tabata shule jijini Dar es Salaam. Mambo yametaradadi kweli kweli, wazungu wapo wengi ambao wamekuja kwenye hii show ya mwanamuziki Harmonize. Ni mambo ambayo hatukutarajia kabisa kuyaona hapa Tabata shule jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize leo ameweza kualika wasanii mbalimbali kutoka mataifa makubwa duniani kwa ajili ya kuja hapa kushiriki kwenye show yake ambayo inafanyika hapa. Ni kwamba kama bado hujafika maeneo haya, basi unaweza kuendelea kufuatilia PTV Tanzania kwenye channel yako hii ya kijanja kabisa ambayo inakuletea mambo mazuri kabisa. Ni kwamba chochote ambacho kinaendelea hapa ni kwamba kitakuwa kinarushwa na PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Na wewe unaonaje unapokuwa unaona mashabiki wakiwemo wazungu kupagawa na hii show kubwa kabisa ya mwanamuziki Harmonize, kijana ambaye watu wengi hawakutegemea kuona Harmonize anafanya vizuri kiasi hiki kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba kwa nini mwanamuziki Harmonize hajaweza kumpa mwaliko Diamondplatnumz. Wakati huo Harmonize ametokea mikononi mwa Simba. Sasa show kubwa kama hii Diamond hayupo kwenye show hii. Sasa ndipo mashabiki wanajiuliza Harmonize kwa nini hajampa mwaliko Diamondplatnumz kuwepo hapa. Ukiangalia wazungu wamefika hapa, lakini Diamondplatnumz hajaweza kufika hapa. Kwa hiyo ni kwamba wapo wasanii wanamuziki ama wasanii mbalimbali ambao wametoka kwenye mataifa makubwa duniani watashiriki kwenye hii Afro East Carnival ambayo inafanyika hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Harmonize kwa mara kwanza kabisa Harmonize kuvunja rekodi kupiga show Tabata jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize kuna ngoma ambayo alitoa mwaka huu. Ngoma inaitwa Mwaka Wangu. Mwaka Wangu ni ngoma ambayo imempa jina kubwa Harmonize huu mwaka. Na ukiangalia Harmonize, ngoma ya Mwaka Wangu ni ngoma ambayo imechezwa hadi kanisani. Sasa ndipo watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaogopwa. Harmonize anaogopwa sana kwa sababu ameanza na ngoma ya Mwaka Wangu.
Ndipo watu wamesema kwa nini Harmonize ameanza na ngoma ya mwaka wangu? Labda kijana alikuwa analenga kitu gani? Wengine wamemkosoa kwamba kwa nini Harmonize ameanza na ngoma hii ya mwaka wangu, japo wanasema kwamba labda Harmonize anavimba. Watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwamba labda Harmonize anavimba, lakini sidhani kwamba Harmonize anavimba, ila tu ni kwamba ni nani tu jinsi anavyokuwa anafanya muziki wake. Harmonize alitolewa mikononi mwa Diamondplatnumz na Harmonize alilipishwa. Harmonize alitoa shilingi milioni 600, milioni 600 ambazo Harmonize alitoa kwa mwanamuziki Diamondplatnumz. Lengo tu ni kwamba Harmonize asimame yeye kama yeye. Harmonize hakupenda kupelekwa, Harmonize hakupenda kutumikishwa, Harmonize akapenda yeye kama yeye, asimame yeye kama yeye. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize tunaona sasa hivi Harmonize amesimama yeye kama yeye na mambo ni mazuri kweli kweli ambayo Harmonize anayafanya. Ni kijana ambaye amezaliwa Mtwara Tandahimba, na Mtwara Harmonize ndio anawakilisha vyema kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mambo yamenoga kama mnavyoona, walinzi mabouncer nini, mabouncer kama hivi wametulia tulia ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika kabisa. Mambo hayo kwamba leo kitawaka hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Kama bado hujafika eneo hili basi endelea kufuatilia PTV Tanzania. Ni kwamba kila kitu ambacho kinaendelea hapa Tabata Dar es Salaam, viwanja vya Tabata hapa ni kwamba utavipata kupitia microphone za PTV Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba PTV Tanzania, lengo la PTV Tanzania ni kukuletea mambo mazuri yanayohusu burudani. PTV Tanzania, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Na kama bado huja subscribe, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania. Maoni yako hapo chini ni muhimu sana, au sio? Wazungu hao wakicheza mwaka wangu ya Harmonize. Wazungu wapagawa na ngoma za Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Kijana kutoka Mtwara Tandahimba Tanzania. Wazungu wakicheza ngoma hizo, ni kwamba hii ni dalili tosha kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania Fresh. Twende kwa upload.